Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Damu ya mwagika chini.
Waqala ta'ala wa in khiftum an tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisaa mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisaa walau harastum fala tamilu kalmaili fatadharuha kalmu'allaqa. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina wash-shakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi at-tahirin. Ama maudhui ya leo takayo kuyazungumza mbele zenu ni maudhui ya kuporomoka kimaadili. Na kuporomoka kimaadili kuna namna nyingi. Kuna kuporomoka kimaadili kiwewe mwenyewe, kuna kuporomoka kimaadili kiwatu, kuna kuporomoka kimaadili kwa watoto, kuna kuporomoka kimaadili baina ya mke na mume na mengineo. Inshallah tutatukua haya tuliyozungumzia ambayo mawili matatu, ikiwa ni kufahamika tutafahamika inshallah, na tuwe waadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuelezea akasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi, umedhihirika ufisadi katika bara na bahari kwa sababu wanaoyatuma watu. Tuliko kwenye ulimwengu ni sisi watu, na sisi watu tumeumbwa na akili. Ulimwenguni kuna wanyama, kuna na watu, kuna na majiwe, kuna na majabali, kuna mambo mingi, lakini kusudio la watu ni mimi na wewe. Na mimi na wewe, Mwenyezi Mungu amesema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Bara ni bara, kumedhihirika ufisadi. Bahari ni kisiwa, umedhihirika ufisadi kwa yale wanayotuma watu. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala ba'dhu al-mufassirina, baada Mungu kisha kusema mafasirina wakasema dhahara al-fasadu fil barri wal bahri, ikiwa utadhihirika huo ufisadi katika bara na bahari, kalijadbi, kutapatikana kichaka, wal gharqi, kutagharikishwa, wa mahki albarakati, na kutaondolewa baraka, bisababi shuumi alibadi, kwa sababu ya ukorofi wa waja wanadamu, korofi kwa sababu ule ufisadi. Kayatubu, mpaka watubie.
Kupatikana chaka ni kukosekana mvua, kwa sababu watu wakiata niko katika sasa watu kuporomoka kimaadili kwa watu. Watu wakaata kutoa zaka, wakawatwa tu basi kutapatikana chaka, mvua itakuwa hakuna. Watu wakaanza kukithirisha uzinifu, zinaa, watu huzini ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremsha mtihani. Na siamaanisha zinaa ni mtu kuzini na mwanamume na mwanamke. Hata mwanamke akitembea uchi pia ni katika kuporomosha maadili. Mtoto wa kike kavaa buibui likamkaba, akatembea barabarani, akavaa buibui la kuonyesha, kisha akavaa na suruali ikamkaba kule ndani, ni kama yani yeye ni fashion amejitolea. Pia vile vile watoto wa kiume hawataki kufanya maadili ya Uislamu, wametegemea kwenye mihadirati, wametegemea kwenye kuuza mihadirati. Yale ni kuporomoka kwa maadili. Ukizungumza na mtoto hataki kuambiwa, atakutukana. Ukipita mitaani ushanyang'anywa wewe kipochi, ushapokonywa simu, ashakuharibia kila kitu chako. Huko kwa kuporomoka sasa kimaadili namna hiyo. Na katika nchi zingine isokuwa huku, twaona wanawake hutembea uchi, hata nguo pia hawavai, kama uchi wa mnyama. Na pia wakafanya hata uzinifu barabarani, na wakahalalisha mpaka mume kwa mume aoane, na kahalalisha mpaka mke kwa mke aoane. Hata mtu aweza kumwoa mtoto wake, hata aweza kumwingilia mtoto wake. Kuporomoka sasa kwa maadili ya poromoka. Usifikirie ikifika katika wakati huo kwamba Mwenyezi Mungu atatuwata. Kalijadbi wala gharaq, kutagharikika. Kama tuwaona kwenye mitandao, mara utasikia moto umeweza kushuka volcano wachoma watu, mara utasikia kuna tsunami, bahari imechafuka, imetukua watu, imetukua mali ya watu, watu wamekuwa hali nyingine. Mara utasikia kuna mitetemeko ya ardhi. Sasa ile ni kuporomoka kwa maadili, kwenda ule mwendo ambao Mwenyezi Mungu hautaki. Ni sisi huku hatuoni volkano, wayaudhu billahi, ardhi bado haijatetemeka, lakini machafu yanayofanyika kwetu sisi Waislamu ni mingi. Kama maharusi yetu hayana maadili ya Kiislamu, yaboromoshwa maadili ya Kiislamu, nilizungumzia jana. Basi Mwenyezi Mungu sisi huku wa mahaqil barakat, tumeondolewa baraka. Tasikia mtu atakwambia mechinji 1000 tu sikuiona ndia iliyopita, nilikuwa na karibu 50,000, hata sijui nazifanya nini. Ndio misemo yetu. Ndani ya begi mimi nimefanya hesabu, nimetia 10,000, mara kishtukani 8,000, hebu nimeibiwa. Nimeibiwa tena. Hayo upige kelele, upige kelele. Ukifanya hesabu umetumia mwenyewe, hujui unatumia vipi. Imeondoka baraka. Sisi hazitutoshi pesa, matumizi yako juu, pesa kidogo. Tukipika mifano ya kizamani, watu walikuwa wana maadili mazuri, ulikuwa hakuna shida na hakuna pesa. Pengine mtu Ale tu wali wa mahindi na mtuzi wa ukwaju, tena one raha, tena alale vizuri. Na wala mtu alikuwa hajazi makabatini nguo, lakini kulikuwa wana maadili. Leo alhamdulillah nguo tele tunaona bado, tukifika pale tunanunua nyingine, tukaenda pale tena tuna nyingine tutakopa. Yote hayo ni kuporomoka kwa maadili. Bisababi shumi ibad, kwa sababu ya ukorofi. Tukatizie na wakorofi, kiwewe ufanye lakini jirani yako ufanya. Ukorofi wasambaa kila mahala, maadili yaporomoka. Ukipita pale yule wasinzia, ukipita pale yule waiba, ukipita pale, ukipita pale wamwona yule atembea na kisuruali kiko mapajani, ukipita pale ukifungua mita, ukaenda harusini ufanye, lakini utaona sasa ile inaitwa ukorofi, inasababishwa kama mambo kama haya. Huo ndio kuporomoka kimaadili. Kayatubu, mpaka watu warudi nyuma, watubie, watubie, warudi kwa Mwenyezi Mungu, walie usiku, waseme jamani, Mwenyezi Mungu tumetubu, tufanye tena. Na wanazuoni wakasema hakika ya kuporomoka maadili ya kwanza, alfasadu, ni ufisadi. Wanawake kuteza uchi uchi wa Kiislamu, wakatangamana na watoto wa kiume, wakateza, wakaimba, watoto wakaimba, tuketi kuangalia nyimbo za kuimba, masanii huku waimba na watoto nao waiga, watoto wadogo wakiinukia, utasikia mtoto na kuimbia nyimbo za kisanii, aimba aimba, ateza. Ni harusi, utafanya makesha, uteka magwaride, utangia mwanamke na mwanamume, waingie, washikane, wateze, wateze. Sasa hiyo ndio alfasadu, ni ufisadi. Kupatikane uzinifu, kupatikane kupiganwa, kupatikane kuuanwa hata katika maharusi, mambo twayaona. Sasa huo ndio ufisadi. Kuje wenye kula miraa, kuje wenye kunwa tembo, kuje wenye kufanya mambo machafu tofauti tofauti, huo ndio ufisadi. Hiyo ndio kuporomoka kwa maadili. Ya kwanza ni ufisadi. Ya pili ni dhulma. Dhulma, kudhulumiana watu. Umdhulumu mwenzako chake, umsababishie auawe, usababishe kufitinishaji, kusababishe kupigana kwa sababu ya hizo fitna, kwa sababu ya dhulma tu. Na dhulma zaidi ambayo Mwenyezi Mungu haipendi zaidi ni dhulma kumdhulumu yatima. Wataakuluna turatha aklan lamma watuhibbuna almala hubban jamma, na mwapenda kula mali ya kurithi kwa pupa. Bado watoto ni wadogo, ni mayatima, mababa amekufa, mama amekufa, ameatamali, nyinyi mlioko mkayatukua haraka haraka mkarithi mkaandikia nenu nyinyi. Huo ni ufisadi, kuporomoka kwa maadili. Na haya ndiyo maana kabisa ya kuporomoka kwa maadili. Kulingana na wakati, kipande hiki nimemaliza. Nafikiri tumefahamikiana maadili yaporomoka kivipi na tujaribu vipi maadili tutayaweka sawa. Nikimalizia, kulingana na wakati hauniruhusu tena, nitakwenda katika maadili ya mke na mume, katika kuporomoka maadili kwa mke na mume.
Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wa in khiftum an tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Hii ina sababu nuzuli hii, ina sababu ya kuteremka hii aya. Kuna bwana mmoja wakati wa Mtume alikuwa akimlea yatima, akamlea mpaka ule yatima akawa mkubwa, msichana. Ule bwana akishakumlea afaa kumuoa, akasema basi mimi nitamuoa huyu nalomlea huyu yatima, mimi nitamuoa, lakini simpi mahari, kwa vile mimi namlea na haki nitamuoa. Ikashuka hii aya. Na wakiogopa kufanya uadilifu kwa mayatima, ikiwa hamwezi kuwapa mahari huyu yatima, na wewe umemuyee na wataka kumuoa bila kumpa mahari, huwezi kufanya ule uadilifu, hayo maadili tunayoyazungumza, basi ufahamu nyinyi mkaoe wake wengine. Mwenyezi Mungu akatoa ruhusa, akamwambia, akasema katika hii aya, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha rubaa, yatima muwate. Kaowe wanawake wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata wanne, kiwa utaweza kufanya nini? Uadilifu kwa yatima. Usiporomoshe maadili. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa utakuwa waliogopea hilo kufanya uadilifu, basi baki na mke mmoja. Sasa hapa kuna namna hii ya huyu sababu nuzuli hii, lakini kuna na sisi ambao twaona wanaume wetu leo wanaojifanya wao wataka kuoa wake wanne, wake watatu, wake wawili. Mwenyezi Mungu amewaambia nini nyinyi? Walan tasti'u an ta'dilu baina nisai, huwezi kufanya uadilifu kati ya wanawake, kwa sababu uadilifu utakao kufanya wewe mwanamume, waweza ukaoa mke wa kwanza, watakuongeza mke wa pili mfano. Sasa wewe wajua kwamba mimi hawa wake nalowaoa wawili wote wataka kufanyiwa uadilifu ili maadili yasiporomoke, huku upate na kule upate, waeke sawa wote. Kule ukipeka kijora na huku utapeka kijora, si ndio? Kule ukipeka kilo na huku utapeka kilo, si ndio kawaida? Kule siku moya na huku siku moya, kule ni wiki na huku ni wiki. Ila mapenzi Mungu hakuingilia. Huwezi kuwapenda wawili, hata ukiwa watatu huwezi kuwapenda wote watatu, hata ukiwa wanne huwezi kuwapenda wote wanne. Lazima katika wale kuna mmoja utakuwa wewe mpenda zaidi. Lakini nalotaka ufanye wewe mwanamume, usionyeshe. Ukiingia kwa huyu siri yako, mpende umpende umpende, hata kama wewe wampenda ule wa kule, lakini usimuonyeshe kama mimi napenda kule sipendi hapa. Fanya wapenda zaidi hapa. Usiporomoshe maadili wewe mwanamume. Na ukienda kule ufanye wapenda zaidi, na ukienda kwa watatu ufanye wapenda zaidi, na ukienda kwa wanne ufanye wapenda zaidi. Mimi na wewe wanawake taona kila mmoja yule anipenda mimi, utazidi kujigamba wewe mwanamke, na maadili yatazidi kuwa mazuri. Lakini wewe mwanamume umempenda mwingine, kwanza utaleta mabadiliko kwa huyu, hata hutomshughulikia. Na pengine ukiingia wewe simba ndani ya nyumba kwa ule mke na kwa watoto, na ukitiwa famili pia uitukane ile famili, mke abakie kulalamika na kulia, na wewe ulio Ulioongezwa wa pili wazidi kuvutia kwako, basi ujue wewe ndio waporomosha maadili sasa Kiislamu. Wewe mwanamume, wewe ndio kuporomoka kwa maadili sasa. Ndio tena huyo aketi mpaka achoke, talaka zishuke, watoto wateseke, mke hajui afanye nini. Waporomosha maadili wewe mwanamume sasa. Au simuati lakini humpiti. Tasikia mwanamke alalamika kwa makazi, nenda kaangalieni mwanamume anavyoporomosha maadili. Wewe umeze kumwoa mwingine, ule shauri yake miezi 6 7, kwani yule hana hisia matamaniwa? Kwani yule ni Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, walau harastum fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa, usipondokee kumoja ukawa wewe utakuwa ni huku tu peke yake, ule kule umwatilie mbali. Ikapigwa mfano kama ulimweka kwenye henga, hakuna maadili hayo. Waporomosha maadili ya Kiislamu. Wewe mwanamume wa Kiislamu, wewe ule una hisia, una nafsi shahawa, ataka awe na mume wake, wewe umwatilia mbali ukelekee kumoya tu. Kisha sasa kubobosha maadili ni kupi? Si ni huko? Na tena ukiambiwa mpe talaka yake, nitamuonyesha mimi si ni mjeuri. Hakuna kwamba yeye ni mjeuri, wewe ndio mjeuri. Rudi kwenye Qur'ani wewe usome, umtupe tu mwanamke wewe ushikende wewe uende zako. Kisha tuseme sisi kutoka 1000 huona kama 100, siku zaenda hazina baraka. Kwa sababu ya hayo, ni wewe ulioshika mume wa mtu ndio umeweza kumshika, pia mwambie haifai, nenda kwa yule. Waje na wewe ndio mpata. Jamanini, kuna kaburi, kuna hisabu. Sijione wewe umezekwa, wewe umepata, pia naye atakuja kukutenda huyo huyo aliyomtenda yule, na wewe pia atakuja kukutenda, atakwenda kutafuta na mwingine. Watu hawakukatazwa kuoa wanaume, Mwenyezi Mungu amepa amri, lakini faadilu, fanyeni uadilifu. Penda kote kote, hata kama ule humpendi, hata kama ule ni mzee, ni mtu mzima amezeeka, simuonyeshe kama yeye amezeeka. Wewe mwanamume muonyeshe tena zaidi na zaidi. Wakati wangu hauniruhusu tena, kuna mingi ya kuzungumza kuhusu maadili, lakini wakati hauturuhusu. Haya ni machache sana. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa machache haya tuyatie akilini, tuwe ni wenye mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tuyafuate na tujaribu haya maporomoko ya maadili, sisi tujaribu tuweko sawa, na Mwenyezi Mungu atatupa taufiki yake inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum. Salawat.